Hello everyone, na karibu tena kwenye KHP Canada. Mimi ni wako King Prayer. Mimi ni wako King Prayer. Siku ya leo nataka kuzungumza kuhusu holiday kubwa sana hapa Canada ambao inaitwa Victoria Day. Victoria Day ni holiday kubwa sana ama unofficially start of summer ndio leo. Yaani huwa inacheza kila mwaka. Mwaka huu ni leo, siku ya kwanza ama Jumatatu tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka wa 2025 ama 2025. Kama wewe ni mpya kwenye channel hii, nitaomba uweze kusubscribe, na ikiwa wewe ni mpya hapa Canada ama pengine unataka sana kuelewa zaidi kuhusu historia ya Canada, basi video hii itakuwa ni muhimu sana kwako ama itakuwa inakuhusu. Kwa nini Canada huwa ina celebrate ama inasherekea Victoria's Day? Na Victoria Day ni moja kati ya zile siku kuu sana ama siku ambazo zinapewa thamani kubwa sana hapa Canada. Nikasema no, vile hii siku huwa inaselebratiwa kiasi hikyo, na mimi siwezi nikakaa, lazima niweze kukuja kukueleza Victoria Day ni nini na kwa nini inaselebratiwa hivi. Huwa inaselebratiwa aje? Kaa nami hadi mwisho uweze kuelewa vile Victoria Day huwa inakuwaga celebrated hapa Canada. Najua unaweza ukawa haujui Victoria Day ni nini. Pengine wewe ni mpya Canada, pengine wewe hata hujawahi fika Canada, lakini unaweza kuwa na mpango ya kuja Canada ama unakuwaga interested na story ya sehemu mbalimbali, basi hii video itakuwa inakuhusu. Victoria Day ni nini? Victoria Day ni sikukuu ambao Canada huwa inamkumbuka Queen Victoria. Unajua, kwa wale ambao wanamjua mtoto wangu wa kwanza ama my firstborn anaitwa Victoria. So wengine wanaweza wakasema pengine ni sikukuu ya kuzaliwa kwa mtoto wa King P ambaye ni Princess P ambaye anaitwa Victoria. Lakini kumbuka simzungumzie Victoria wangu mimi ama mtoto wangu mimi, lakini Victoria ni moja kati ya jina maarufu sana hapa Canada. Haijamaanisha ya kwamba Victoria wangu amezaliwa Canada, hajazaliwa Canada, hapana, lakini amekuja kupata ya kwamba Canada wanamtambua sana Queen Victoria ambaye ni queen aliyehusika pakubwa sana kwa historia ya Canada. Na ndio maana Canada huwa inamshangilia sana queen huyu ambaye anaitwa Queen Victoria. Na huyo Queen Victoria ni nani? Hebu nisikize kwa makini, ufate video hii mpaka mwisho utaweza kuelewa Queen Victoria ni nani. Queen Victoria alikuwa ni queen wa England ambaye alizaliwa mwezi wa 5 tarehe 24 mwaka wa 1089 ama May 24, 1819. Ndio mwaka ambao Queen Victoria aliweza kuzaliwa. Na alikuwa queen wakati ambao Canada ilikuwa kama nchi. Yaani yeye alikuwa queen mbele Canada iwe nchi. Na Canada ilikuja kuwa nchi wakati yeye ni queen. Hiyo ni mwaka wa 1867. Piga mahesabu hapo alikuwa na miaka ngapi? Yaani kutoka 1819 mpaka 1867. Jaribu matematiki yako kidogo tuone. Jaribu hisabati kidogo tuweze kuona alikuwa na miaka ngapi. So mwaka wa 1867 ama 1867 ndio mwaka ambao Canada imekuwa kama vile nchi. Sasa najua utaniuliza hapo mwanzo haikuwa nchi, ilikuwa nini? Tega sikio, KHP yako na wewe leo kwa ajili ya kuweza kukufunza ama kukupea historia ya Canada. Ni vizuri uweze kuelewa Canada, uweze kuelewa historia yake. Na kama ni wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanahitaji kuja ndani ya nchi hii, Ni vizuri sana wewe unajua sehemu ambao unafikiri ama unapanga kuenda, ukuwe na historia kidogo ya nchi hiyo na zile vitu muhimu ambao ama holiday muhimu ambazo wao wanatambua sana. So ndani ya nchi hii, yaani mikoa zote ama province zote huwa zinasherekea siku hii ya Victoria Day. Ni siku kubwa sana ambao wanatambua Queen Victoria ndani ya nchi hii kutoka wakati ambao Canada ilitambulika kuwa nchi. Na yeye kama vile nimekuambia alizaliwa mwezi wa 5 tarehe 24, achana na mwaka ambao ni 1819. Na siku hiyo kubwa huwa inasherekewa kila wikendi, sababu huwa wanaunganisha. Lazima wachukue, unajua weekend huwa inaanza Friday, lazima iunganishwe weekend ambayo itaanza Friday, Saturday, Sunday hadi Monday. Ndio maana inaitwaka the longest weekend in Canada. Na pia ni kifunguo ama ni wakati ambao wanakuwa wanashangilia kuanza kwa summer ndani ya nchi hii ya Canada. Kama vile unajua Canada iko na season sijui ni 4 ama 5 hivyo. Kuna winter, kuna spring, kuna summer, kuna falls, ni 4. Na baadhi yazo nimeweza kukuonesha kwenye channel hii. Na wakati huu tumekuwa wakati wa spring. Sasa leo kama tarehe 19 ni kifunguo ya summer. Kwa hiyo ni wakati ambao sasa jua inaanza kuwaka bila kurudi. Unajua tukiwa kwa wakati wa spring tunaona mvua sana. Wakati mwingine jua inatokea inawaka inaleta joto kabisa, temperature inaenda juu, na wakati mwingine ina drop. Unashindwa leo tulishinda tuko 28 degrees, watu wana sweat, watu wanazunguka, wanatembea, lakini unajipata asubuhi mnaamka mko minus 5 degree. Baridi ingine ambao sweta ya kawaida haiwezi kukusaidia. So ikifika hii wakati wa Victoria Day, tofauti na kushangilia kuzaliwa kwake ama kusherekea kuzaliwa kwake, inakuwa ni kusherekea pia kuona ya kwamba baridi inaondoka. Snow huwa hatuoni tena. Snow iliisha, lakini ni baridi tu ndio ilibaki. Sidhani hata kama kuna sehemu yoyote hii Canada bado wanaona snow kwa sasa. Ni baridi tu ndio ilikuwa bado inakuja. Lakini saa hii sasa temperature inaanza ile mzuri ambao haiwezi ikarudi nyuma mpaka ifike tena wakati wa fall hadi kuturudisha tena wakati wa winter. So ni vitu mbili hizo ambazo zinasherekewa. Nilikuwa nasema ya kwamba hii holiday lazima iwekwe weekendi ambao itakutaniwa mbele ya tarehe 25. Yaani kila mwaka birthday ya Queen Victoria huwa inabadilika. Haimaanishi ya yeye alizaliwa tarehe 24, lakini huwa haikuwagi celebrated tarehe 24. Haitakiwi ifike tarehe 25. Inatakiwa ikuwe celebrated before tarehe 24 ama before tarehe 25. Kwa hiyo weekend yoyote ya mwisho ambao huwa inajitokeza mbele ya hiyo tarehe ndio mahali ambapo birthday yake huwa inasherekewa ndani ya nchi hii. Na pia Victoria Day ni siku ambao Canada inaweza pia kumtambua ama kusema pia happy birthday kwa king ambaye ni Charles, ule ambaye ni Charles the third, Charles 3, sijui ni Charles 3 ama Charles the third ambaye ni Queen King wa England kwa sasa. So saa hii ni muda ambao pia Victoria's Day huwa wanamuwish pia happy birthday. Haijalishi huwa alizaliwa siku hiyo ama kuzaliwa siku hiyo, lakini sababu alipata hiyo hali ya Victoria Day inaendelea na wanaendelea kushikilia hapo. Kwa hiyo huyo queen ambaye alikuwa mwanzo toka hiyo wakati ndio alichukua ushukani, na wengine wote ambao walikuja kujitokeza nyuma yake, ikiwa ni queen, ikiwa ni king, walifata mwenendo huo. Yaani Canada ilifata mwenendo huo, inawatambua lakini kupitia wakati ama tarehe ya huyo Queen Victoria. Na nini ambao ni muhimu sana aswa ndani ya sikukuu hii ya Victoria Day? Victoria Day ni muhimu sana hapa Canada sababu ni siku ambayo Canada ilianzishwa kama nchi, na ni siku ambayo Canada inaitambua sababu kutoka siku hiyo ndio Canada ilikuwa na historia. Lakini mbele ya hapo kuna historia tofauti sana kuhusu nchi hii Ambao haikuwa ni Canada. Najua swali lako ni Canada ilianza aje, ama Queen Victoria alifanya jambo gani, ama alianzisha aje nchi hiyo, ama kwa nini wanamtambua sana na kusema ni yeye ndio ameshikilia pakubwa kwa ajili ya Canada kuweza kutambulika kama nchi. Hiyo ni video ingine ambayo inakuja. Usikose kusubscribe kwa channel hii kama wewe ni mpya, kusudi usikose habari muhimu kama hiyo. Najua kila nchi iko na genesis yake ama mwanzo wake. Je, unajua habari ya nchi yako? Next video nitaweza kukuambia vile Canada iliweza kuanza. Lakini leo acha nimalizie historia hii ambao ni ya Queen Victoria. Kwa hiyo mtoto wangu pia ni queen. Basi watoto wangu wote ni queens. Watoto wangu watakuwa ni queens. The first big holiday of the summer ndio hii Victoria Day. Na pia unforgettable start of summer. Siku ambao huwa haisahauliki sababu ni mwanzo wa summer. Unajua wakati wa winter ni ngumu sana, unaweza ukatembea kwa barabara huoni watu. Kama ulipata baadhi ya video zetu za kutoka wakati wa falls, wakati wa winter, unapata kwa barabara hakuna watu, barabara zinakauka. Hadi wakati mwingine unajipata peke yako, hata unaweza ukaogopa, unashindwa huku kuna kuaga watu ama kukuagi watu na kadhalika. So rudi kwa channel yetu nyuma nyuma kidogo uangalie hizo video, utaziona. Na sasa nitakuja kufanya zingine ambazo najua zitaweka tofauti mkubwa sana kati ya wakati huo na wakati huu ambao summer itakuwa imeingia rasmi. Ni holiday kubwa ama siku kubwa ambao kazi huwa hazifungui, shule huwa hazifungui, bank huwa hazifanyi. Sehemu moja moja unaweza ukapata kama tuseme supermarkets, lakini pia kadhaa huwa zinafungwa pia wakati huo. Na ni holiday ambao inasherekewa Canada mzima, Canada mzima. Ila sehemu moja tu ndio huwa ambao haisherekewi. Acha tuendelee, nitakwambia ni sehemu gani ambao hawasherekei sikukuu ya Victoria Day. Inasherekewa lakini kwa njia tofauti. Na namna gani watu wana celebrate Victoria Day hapa Canada? Victoria Day huwa inakuwaga celebrated in so many ways. Acha nikuambie vile ambao Victoria Day inacelebratiwa hapa Canada. Kitu cha kwanza kutakuwa na fireworks. Unajua fireworks? Fireworks ni hizo aina ya virushio, kama ni virushio, kama vifurahio ambazo huwa zinarushwa juu zikiripuka na moto pa, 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 kama wakati wa New Year. Nadhani watu wakivuka mwaka mara nyingi unapata vitu kama hizo huwa zinarushwa pia siku hiyo, sababu watu wanakuwa ni kama wanavuka mwaka mara ya pili ndani ya nchi hii. Watu wanatoka kwa spring, winter sorry, ambayo inasindikizwa na spring, hiyo wakati wote wa baridi zikiwa zimeisha, mnaingia kwa wakati wa jua sasa. Yaani ni kama watu wanaona kama freedom. Unajua wakati huo watu wengi wanakaa kwa nyumba, wazee hawatoki nje ovyo ovyo, lakini wakati kuna jua wanakaa nje, wana relax, wanajibamba, wanafurahia, wanajifurahisha na maisha inaendelea. So kuna kuwaga na fireworks na wengine wanazunguka kwa matauni mbalimbali. Kuna kuwaga parades, watu wanakusanyika, wanaongelea hiyo Victoria Day, wanawapea historia ya hiyo siku. Kuna wale ambao wana march kama ni mapolisi. Kuna kuwaga vitu nyingi nyingi mzuri na za kufurahisha siku hiyo kama hii ya leo. Na najua pia nikimaliza video hii nitaenda nje niangalie event yoyote ile ambayo itakuwa, niweze kuwaonesha kama na nitawaletea kama report ya gizi siku ya leo Victoria Day iliweza kukua celebrated. Kuna kuwa na picnics na barbecue. Unajua Canada mara nyingi hawajui stories za nyama choma. So wanakuwaga na hizo system zao za barbecue. Wanawasha moto zao hizo. Kuna wale ambao wanatumia makaa ni kama makaa, wengine wanatumia kama kuni hivi, na wengine wanatumia ni gesi, kuna mtungi ya gesi na hiyo jiko ya kuchomea nyama, alafu wanachoma vitu zao hapo, wanaenjoy kama familia. Unapata wengi wanakaa kifamilia na wanasherehekea hivyo hiyo siku, sababu ni moja kati ya siku kuu hapa Canada. Na wengine wanaweza wakatembea kama wanaenda kwa park, Wanatembea maeneo mbalimbali, wengine wanaendanga camping, mnatoka sehemu hii mnaenda sehemu nyingine, mnalala nje mkiwa na trailer yenu ama tent, vitu kama hizo. Huwa hivyo ndo Victoria Day huwa inasherekewa hapa Canada. Na ikiwa uko ndani ya city kubwa kama vile Toronto, Ottawa, Vancouver, unaweza ukaangalia online fireworks itakuwa wapi siku ya leo ndani ya town yako, sababu lazima kuwe na hizo sehemu ambazo zimesetiwa kwa ajili ya hizo fireworks. Na kama vile nilisema, ni kama province zote ama Canada mzima huwa inasherekea Victoria's Day, lakini province moja tu ambayo ni ya Quebec wanasherekea, lakini wao hawatambui kama Victoria Day. Siku hiyo wao wanakuwa wanasherekea kitu nyingine tofauti, ambao wanakumbuka wale ambao waliwahi kufa kwa ajili ya kupigania nchi ya Canada. Sijui ni sana nchi ya Canada ama ni province pekee ya Quebec. Ndio yao hawaiti Victoria Day, lakini wanaita Journée des Patriotes, yaani siku ya wale waliotufia ama waliotupigania ama waliojitoa mwanga kwa ajili yetu, kitu kama hiyo. Ni holiday moja, lakini huko inakuwa ina utofauti kidogo, na yote inafanyika siku hii kama hii ya leo. Kama yote inafanyika siku kama hii ya leo, yaani mbele ya tarehe 25 ama weekend yoyote ambayo inajitokeza mbele ya tarehe 25, 24 hapo. So nao pia wanasherekea siku hii ya leo. Kama wewe ni mpya hapa Canada, pengine una mpango wa kuja Canada ama wewe ni mpya hapa Canada, unaweza ukasherekea pia kwa jinsi ambavyo utajisikia. Pengine unaweza ukakaa nyumbani na familia urelax, ujienjoy na familia yako, ama kama uko peke yako unaweza ukapiga mziki wako. Pengine unaweza ukawatch video zetu na zikakusaidia kupitiza siku hii ya leo hivyo. Na bado unaweza ukaenda kutembea kwa park, utakutana na watu huko wengi, mnaweza mka make friends na itakuwa jambo muhimu sana. So even the Victoria Day huwa inacelebratiwa Canada. Tuambie pia kama mko na siku ambao mnaweza mkafananisha na hii ndani ya nchi yako, na yenu inaitwa aje, na kivyenu huwa mnaicelebrate kiaje, ama holiday gani ambao inatambulika nchi yako mzima na mnaicelebrate namna gani. So ikiwa wewe ni mpya kwenye channel hii, kumbuka kusubscribe. Until next time, stay safe and enjoy your day. Bye.